Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje, Diana Ngabo, amepongeza serikali kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya wilaya hiyo. Hobokela Lwinga ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo ameyasema wakati akizungumza na kituo hiki kuhusu namna ambavyo serikali yake ilivyotekeleza ilani ya CCM katika nyanja ya elimu, afya pamoja na miundombinu mbalimbali ya barabara. Bi Ngabo amesema mpaka sasa katika halmashauri yake ya Ileje serikali imetekeleza ujenzi wa vituo vya afya katika kata ya Itale, Lubanda na katika hospitali ya wilaya ya Ileje, huku akisema kwenye eneo la elimu serikali imejenga vyumba vya madarasa na kuondoa adha ya watoto kukosa madarasa nchini.
Wanaweza wakaja kuuliza. Unajua, wakati mwingine mtu mwingine anaweza sione kile mlichokifanya, lakini sisi tuko tayari kuwajibu kwa namna yoyote ile. Tunaona vituo vya afya vimejengwa. Kwa mfano kama wilaya yetu ya Ileje kuna kituo cha afya kimejengwa kata ya Ndola, lakini kuna kituo cha afya kimejengwa kata ya Itale, kituo cha afya kimejengwa kata ya Lubanda. Hali kadhalika katika halmashauri ya wilaya ya Ileje hospitali ya wilaya imejengwa kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo tuko tayari kujibu hoja zao namna ambavyo watakuja kutuuliza. Lakini kama yote hayo hawajaona, ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndani ya siku 100 ameweza kufanikisha ujenzi wa madarasa 8,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaamini watoto sasa hivi wameenda mashuleni, wanakwenda kunufaika na vitu mbalimbali, wanakwenda kunufaika na mambo mazuri. Kwanza wanaenda kukutana na viti vizuri, madarasa yenye viwango, watasoma pasipo wasiwasi, pasipo changamoto yoyote ile inayohusiana na madarasa na inayohusiana na viti.
Aidha, mwenyekiti huyo amewataka vijana kufanya kazi zisizo haramu ambazo zitaweza kuwainua kiuchumi na kutokuathiri familia, huku akiwataka vijana kuacha malalamiko ya kukosa ajira.
Natoa wito kwa vijana wenzangu kuendelea kwanza kujishughulisha na mambo ya hapa na pale, kazi za hapa na pale, hasa zile kazi ambazo ni kazi zisizo haramu, kazi ambazo hazitahatarisha maisha yao, kazi ambazo zitaleta faida kwa familia zao, zitaleta faida kwa wilaya, zitaleta faida kwa mkoa na hata taifa kwa ujumla. Kupitia vijana, niwaombe vijana wenzangu tuendelee kukuza uchumi wa nchi kwa kuendelea na harakati za hapa na pale, kuendelea kutafuta, kuendelea kujiwekeza kwenye mambo mbalimbali, ili mradi tu tuendelee kujikwamua kimaisha. Tusiwe tegemezi. Unajua kijana unapokuwa tegemezi, na wakati tukiangalia sisi vijana ndo taifa la leo na kesho. Sasa tukiwa tegemezi sisi, maana yake ni kwamba taifa linakwenda kuangamia, na sisi hatutaki taifa liangamie. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu wasilaze damu, waendelee kupambana na hali za hapa na pale, na mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa sawia.
Hata hivyo, Mheshimiwa Bi Ngabo amesema hivi karibuni anatarajia kuanza kutembea kata kwa kata ili kuhamasisha vijana kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya nchi, ikiwemo zile za uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025.
Na mimi kama mwenyekiti na mikakati mbalimbali ambayo tayari nimeshaiweka na ninataka niendelee kuifanya siku za hivi karibuni. Nimejipanga kwenda kata kwa kata, na ukiangalia halmashauri ya wilaya ya Ileje ina kata 18. Ina kata 18 na niko tayari kupita kata kwa kata kwenda kutoa elimu kwa vijana wenzangu. Na kwenye mikutano hiyo nitakakokwenda kukutana na vijana, nimejipanga kwenda kuwatumia wataalamu mbalimbali ili mradi tu waweze kupata elimu ya kutosha, lakini pia wafahamu kwamba kugombea nafasi yoyote ile ni haki ya mtu yoyote ile, ni haki ya mtu yeyote yule ambaye ni Mtanzania na ambaye ni mwanachama halisi. Kwa hiyo wagombee nafasi mbalimbali zitakazokuwa zinajitokeza. Kuna nafasi mbalimbali, uwenye viti, kuna nafasi za ujumbe, kuna nafasi mbalimbali, kuna nafasi za udiwani, kuna nafasi za ubunge. Mimi vijana wenzangu nitakwenda kuambia waendelee kugombea kwa nafasi hizo pasipo uoga, kwa sababu hata walioko kwenye hizo nafasi walitokana na vijana. Kwa hiyo tunaamini kijana, kwanza umoja wa vijana ni tanuli la kuoka viongozi. Sasa wakati umoja wa vijana ni tanuli la kuoka viongozi, basi moja kwa moja waendelee kujitokeza.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko la kuondoa zuio la mikutano ya vyama vya siasa, huku akivitaka vyama vya siasa kufanya mikutano kwa utulivu na kuepuka siasa za matusi.